Ukisema ukweli wakati fulani wanakuambia tunakuhamisha, tunakupeleka si wapi wapi. Ndio tatizo la halmashauri ya mji walivyo.
Sasa mwaga hayo maneno hapa wakuhamishe leo.
Ndio.
Na nishawaambia, unasikia mwalimu?
Asante. Mfano mzuri.
Sikiliza nikwambie mwalimu.
Ndio.
Nimewaambia hivi, ukiwa mnafiki kwenye ujana, ukizeeka ni lazima uwe mchawi. Kwa hiyo usiwe mnafiki, mwaga vitu.
Asante. Basi nitaongea walau machache, lakini basi kwa ajili ya muda.
Ongea mengi mwalimu.
Asante sana. Mheshimiwa, mimi binafsi tangu nimeanza kazi nimepanda madaraja mara tatu. Lakini tangu nimepanda kazi nimeandika barua za kudai malimbikizo mara tatu. Sijawahi lipwa limbikizo hata moja. Ukienda wanakwambia watumishi wachache tunashughulikia. Mimi nilishawahi enda kule ofisini nikakuta barua zangu hazijashughulikiwa kabisa complete kwenye faili langu. Kama ni mimi ni mwongo, waitishe faili na wewe ukiwepo waoneshe kama hizo document zimeshughulikiwa. Sasa sielewi changamoto ni nini. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuna wakati fulani unaweza ukaandika barua inayohusu shida fulani ya haraka ya utatuzi. Wanakwambia mwalimu, unaandika barua nyingi, hii haijashughulikiwa, umeshaleta nyingine. Sasa tatizo sio mimi mwalimu, ni ninyi mnaokalisha barua kwamba ikija hii inaikuta nyingine haijashughulikia.
Huyo anayekujibu hivyo ni afisa utumishi, afisa elimu.
Ni ile idara ya utumishi pale. Afisa elimu hana shida, yuko vizuri sana. Tatizo ni utumishi pale halmashauri, kuna changamoto mheshimiwa. Kwa mtazamo wangu, kungekuwa na uwezekano ilikuwa haja kufumua fumua kabisa ile idara ya utumishi pale halmashauri. Pana tatizo. Ni halmashauri ambayo ina changamoto kuhandle masuala ya wafanyakazi tofauti na halmashauri zingine. Through experience. Halmashauri ya mji kuna changamoto mheshimiwa. Hivi sasa hivi nimezungumza hivi, subiri tukitoka hapa simu. Mwalimu tunakuhitaji ofisini. Watanipigia. Ndivyo wanavyofanya. Lakini mimi sipendi tufike huko. Mimi mwenyewe najiamini, najua na mambo yangu na kadhalika, lakini mimi naomba basi walimu tupewe hadhi kama wafanyakazi wengine. Tukileta barua zishughulikiwe kwa wakati, sio zipandane. Inakuja hii inaikuta nyingine iliyokwisha kutangulia haijashughulikiwa. Ninaanza kulaumiwa, mwalimu, mwalimu naita barua nyingi, mara unadai hiki, mara unadai hiki. Basi shughulikia na ya kwangu niliyokwisha kuomba ili na mimi nifanye kazi vizuri. Kwa hivi utakuja kuona mtu wa kada nyingine ambaye mlianza wote kazi yuko mbali, anakuambia mimi bwana, hiki nililipwa, hiki nililipwa, hiki nililipwa. Lakini nashangaa mimi mwalimu na kasoro gani? Au kwamba hii tasnia ya walimu kwetu sio neema, imekuwa ni laana? Ninashindwa kuelewa. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, nataka tu kukazia hapo ambapo ulikuwa umesema kwamba wakurugenzi wajitahidi kushughulikia masuala ya walimu, na inawezekana wakurugenzi uelevu na wenye nia njema wameelewa na watatekeleza, lakini wengi wakichukua hapa yanaingia huko yanatokea huko hawatekelezi. Kwa hiyo mimi nasema kwa niaba ya walimu ambao pengine hawawezi kusema, mimi nina huruka ya kusema ukweli daima siku zote. I'm a Catholic, I'm a seminarian. Kwa hiyo I'm a PhD to become. Kwa hiyo mimi napenda kuweka mambo yote yakae vizuri, sipendi mimi chenga chenga kama ninavyosema mkuu wa mkoa. Mimi naomba tusaidiane katika hili, lakini pia tulindane katika hili. Asante, naomba present.
Tulie.
Shule ya msingi God Given inayotoa elimu kwa lugha ya Kiingereza iliyopo kijiji cha Mtwango wilaya ya Njombe inatangaza nafasi za kujiunga na masomo kwa wanafunzi wa kuhamia isipokuwa darasa la 4 na darasa la 7. Shule imesajiliwa na Wizara ya Elimu kuanzia mwaka 2019 kwa usajili wa namba EM 17715. Ni shule ya bweni na kutwa na usafiri upo kwa wanafunzi wa kutwa. Ada zao ni nafuu sana, kwani zinalipwa kwa awamu 4 kwa mwaka. Shule ya God Given ina mazingira mazuri ya kujifunzia pamoja na michezo. Imekuwa ikifanya vizuri katika mitihani mbalimbali ya kitaifa. Kwa matokeo katika darasa la mtihani wa taifa kwa mwaka 2020 kwa ngazi ya wilaya, shule ilishika nafasi ya pili. Kwa ngazi ya mkoa, shule ilishika nafasi ya tatu, na kwa mwaka 2021 shule ilishika nafasi ya pili kiwilaya na nafasi ya sita kimkoa. God Given tupo kata ya Mtwango, wilaya ya Njombe, kilomita 2.5 kutoka barabara kuu ya Makambako Songea. Wasiliana nasi kwa kupiga simu namba 0768052014 na 0755843001. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao God Given Pre and Primary School apate elimu na maadili bora kwa ajili ya maisha yake ya hapo baadaye.
Viongozi wachache kwenye kamati ya usalama ya mkoa, tunakuja na tunakutana na management na watumishi wetu.
Mwaga mboga, mwaga ugali, ili tunyoshane.
Sawa.
Kwa hiyo nikwambie, na barua, andika barua. Huyu anayekuona leo barua zako ni kero. Mimi hawa tunakwambia kao miaka 10. Nimewahi kuona mtu aliyekuwa anajibu watumishi vibaya akiwa kwenye kiti ana PS. Alafu akaja akastaafu. Kwa kuwa alimtengeneza PS yake kujibu watu vibaya, akajibu vibaya na PS yule yule. Akaambia utaratibu ni kama ulivyouacha. Kaa hapo subiri. Kiongozi kwenye majukumu. Akaambia kila amenipigia simu. Kaa hapo. Kupigia simu wapi? Kumbe PS alimtengeneza mwenyewe kuwa na tabia hizo. Naambia na uzoefu kidogo, na wakati wote nawakumbusha watumishi wa serikali, manafasi ni ya kupita. Daraja likipanda hela ni ya kwako, sio yako. Hapa maisha yaja. Mimi na mifano ya watu, na mifano ya mtu ameenda amekataliwa daraja, alafu kesho yake rais anateua huyo mtu ndo mkurugenzi.
Kwa kweli.
Nawaambia, ninawaambia, ninayo mifano.